Ndugu zangu, nimewaita hapa leo. Nimepata taarifa ya kwamba mna ugomvi baina nyinyi wawili. Nimeita hapa ili kuweza kusuluhisha au kuweza kuzungumza chanzo cha hiyo ugomvi ni nini au tatizo ni nini. Nianze na wewe mkubwa David.
Naam.
Unaweza kunielezea?
Yaani mimi binafsi ndugu yangu, ili tatizo kiukweli kabisa lilivyo ni sikutegemea kama lingefikia hatua hii mpaka sisi kukutanishwa hapa. Ilikuwa ni swala tu la mimi na ndugu yangu Dickson kukaa kuyazungumza. Lakini cha ajabu ni kwamba Dickson hataki kabisa kunipa nafasi ya mimi kusema na yeye, ya mimi kumwambia kilichopo ndani ya moyo wangu. Kaka, unafikiri hata jambo lenyewe ni kubwa basi? Kwamba kusema kubwa hivyo ambalo linastahili ndugu kama mimi na Dickson kugombana? Jambo la kijinga tu. Jambo lenyewe ni hili hapa. Jambo liko hivi, jambo gani? Jambo gani? David, unataka kuongea uongo mbele ya kaka? I say, mimi nilichokuambia sihitaji kuzungumza na wewe. Kwa hiki ulichokifanya David, na utalipa. Umefanya jambo la kijinga sana. La kijinga sana. David, nakuchukia. Mimi nakuchukia. Sitaki hata kukuona. Na nakwambia hii dhambi uliyoifanya itakutafuna. Itakutafuna wewe.
Dickson, mimi ni kaka yenu na ndio maana nimewaita hapa ili tuweze kutoa hizi sintofahamu na hili tatizo lenu. Hakuna mtu mwingine tena kati yetu sisi kutoka nje kuweza kusuluhisha hili kama tukishindwa sisi wenyewe ndugu.
Kaka, wewe ni kakaangu, mimi ni ndugu yako. Huyo ni mdogo wako, mimi ni mdogo wako. Lakini mimi kuanzia leo David sio kakaangu. Wewe David sio kakaangu kuanzia leo. Ninakukataa hapa mpaka mbinguni. Sio kakaangu. Dickson, naomba unisikilize basi kwanza. Nipe muda wa kunisikiliza na mimi ujue ninataka niseme nini. Na hata ikitokea kuna jambo lolote baya limenikuta mimi, usihusike kwa chochote. Hata nikifa usije hata kwenye mazishi yangu.
Mume wangu huyo.
Naam, mke wangu.
Za asubuhi.
Salama tu.
Umependeza mpaka unanitia mashaka mwenzangu, uko unakona nini? Unakoenda.
Lakini zote si juhudi zako mke wangu. Wewe ndio unaniandalia kila kitu.
Mwenzangu wewe.
Mashaka yako yako wapi?
Wasiwasi lazima niwe nao. Alafu leo mbona umechelewa kuamka?
Aisee. Unajua kutokana na hizi kazi zetu mara nyingi sana watu wanasema mtu anayeushughulisha sana mwili kwa nguvu ndio anaichoka sana. Lakini hizi kazi zetu zinatuchosha pia sana akili.
Maana alamu hii imeita leo. Unajua imeita? Mimi nikasema mwenzangu mbona leo haamki au amechoka? Nikaona tena mimi niendelee na kazi zangu maana nimeamka, nimemwandaa mgonjwa, nimemaliza hapo nilikuwa ninampigia chakula chake nimlishe.
Lakini anaendeleaje mgonjwa?
Jambo ya Kiswahili lakini ananipa mashaka.
Mimi nafikiri mke wangu ili tuwe makini nayo. Kama hospitali zote tulizokwenda wanasema hawalioni tatizo, nafikiri tutafute hela. Ngoja mimi niwahi nende nikatafute hela ili tuweze kufanyia kazi, la sivyo tunaweza tukaumbuka na tukampoteza mgonjwa.
Kweli kabisa mume wangu. Sawa,
Naomba niruhusu niweze kwenda.
Aya, nenda, lakini jichunge na wasiwasi. Hey.
Mimi ni wa kwako peke yako, usiwe na wasiwasi.
We, kuna vitoto vya 2000 mwenzangu, akikuona kama hivyo mbaba hivyo umechomekea. Hey.
Nakuhitaji Mungu usiyekosea.
Naja.
Aso.
Nakuja.
Wewe naye ndio kwa umelala.
Karibu penzi.
Asante. Wewe sasa.
Mimi.
Wewe sasa. Na fanyaje? Ah.
Karibu kipenzi.
Sasa tumeshindaje?
Mshukuru Mungu.
Ah!
Pole na kazi mume wangu.
Asante. Nimekumisi.
Nimekumisi pia.
Umeshindaje?
Mshukuru Mungu niko poa.
Mimi nimekumisi sana of course, lakini pia sio kukumisi wewe peke yako. Nimemisi pia kiporo changu. Bila shaka kipo. Au sitaki kuniambia umekula chote.
Sijasema kuwa nimekula. Si mume wangu kiporo cha nini? Na wakati nimekupikia chakula cha wote.
Sasa chakula cha moto is fine. Chakula cha moto ni kizuri kwa afya ndio, lakini mimi nataka kiporo kile kwa sababu kina maharage. Ah, jioni nimepika mboga gani?
Hapo ndipo nilikuwa napataka. Leo nimekupikia wali nazi, sato nazi.
Na unavyojua jiko.
Sijai kubahatisha.
Unajua nasikia kama kiharufu harufu fulani hivi. Safi sana. Lakini sasa cha kufanya kiporo changu hata kidogo. Hata kidogo. Nitaanza kiporo afu nitamalizia wali nazi.
Kidogo.
Ni kidogo.
Kidogo. Okay, sawa. Sasa mume wangu, samahani. Na maongezi na kidogo tu.
Haina shida, mimi nipo nisharudi, unaweza kusema.
Sawa.
Au amekuja mkopo? Unajua kausha damu hao.
Hapana. Unajua mume wangu, ulinikuta katika maisha mabaya sana. Ulinikuta katika mazingira nilikuwa ambaye mwanamke ambaye mgomvi, mtu wa sharishari, mtu nisiyejua kusamehe. Lakini nashukuru Mungu baada ya kukutana na wewe, yote umenibadilisha.
Of course nakumbuka. Japo haikuwa rahisi, nilipambana. Haikuwa rahisi lakini nilifanikiwa pia.
Ni kweli.
Ndio.
Sasa hata Mwenyezi Mungu naye anasema kuwa samehe 7 mara 70. Mimi nilikuwa naona wewe na mdogo wako.
Usitaki kuniambia unataka kumzungumzia Dick. Tafadhali. Habari za Dickson humu ndani nishasema sitaki. Nimekwambia mara ngapi? Wewe si mtu mzima wewe? Ambaye unaelewa kwamba hili ni baya, mume wangu hataki. Hili zuri. Hivi ni kila siku ndani Dickson, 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 wa nini?
Lakini mume wangu yule ndugu yako.
Wewe usinichafue hapa. Ukaamsha vilivyolala. Huko juu nilipotoka nimechanganywa na nini na mambo mangapi huko? Tafadhali. Nishakwambia zaidi ya mara moja kitu ambacho nakwambia mimi mumeo, sio narudia rudia kila siku. Wewe umekuwa mtoto mdogo.
Sawa mume wangu, naomba nisamehe.
Sipendi bwana.
I'm so sorry.
Afu haya mambo yako ya I'm sorry kila siku I'm sorry. Sorry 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 ndani sio kama Justin Bieber. Sitaki ya mambo ya kujirudia rudia. Habari za Diki waachie hao wenye Diki wao huko. Mumeo ninavyosema sitaki kitu, na maanisha kwamba sitaki. Tafadhali. Usitake kuchimbua chimbua kumpekenyua pekenyua nyoka, mwisho wa siku uje kuona miguu yake.
Sawa sawa sawa. Mume wangu, nianze kukuwekea chakula au maji kuoga?
Mimi sipendi bwana. Hapo nikata hata mudi, sijui hata nifanye nini.
Hivi shemeji, mume wako ndo ameshindwa kabisa kuja kumwangalia ndugu yake, ihali anajua ni ndugu yake wa damu, wamenyonya ziwa moja, mfuko mmoja, eh?
Ni nini ambacho kinashindikana kuja kumuona ndugu yake? Kama ni matatizo ya ugomvi wa kipindi hicho, kwa nini asiyaweke pembeni kwanza tukaja tukasolve hili, tukaweka kwanza hili sawa, aje tushughulikie tatizo la mgonjwa. Baada ya hapo haya mengine mbona yanazungumzika? Eti shemeji
Yaani shemeji, mimi nakuelewa maneno yako. Na huwezi amini, mimi kila siku iendayo kwa Mungu mimi naongea naye. Mume wangu, hicho unachokifanya sio. Haya masuala yenu basi yaweke pembeni, angalia huyu ndugu yako sasa hivi ni mgonjwa. Hataki kunielewa hata kidogo. Kila dakika sekunde mimi lazima niongee naye. Na huwezi amini shemeji, mpaka ule muda wa ziada lazima nimkumbushie, ndugu yako hayuko sawa, nenda kamtizame. Hataki. Yaani hataki, hataki. Wewe mwenyewe unamjua ndugu yako jinsi gani alivyokuwa mbishi. Yaani na hata mimi hapa tu shemeji, labda nikwambie, nimekatazwa kufika hapa.
eh?
Yaani hapa nimepata tu gia. Nimeenda sokoni ndo nikasema hapa hapa hii njia. Nikimbie chap nikamwone shemeji yangu anaendeleaje. Na ndio maana unaona hapa nimekuja. Vipi shemeji, anaendeleaje lakini?
Bwana shemeji yako hali yake bado, niseme bado niko vile vile, bado anaumwa. Nisilainishe maneno ya kuweza kukufariji, hapana. Shemeji yako bado ni mgonjwa, na nenda kamwambie mume wako ndugu yake anaumwa. Sasa kama yeye ataendelea kubaki na kusikilizia mpaka tumpoteze ndugu yake, baada ya kuja ili tuweze kuzungumza tujue nini cha kufanya, mwambie akumbuke ye huyu ni damu yake.
Sawa, mimi nakuelewa unachokizungumza shemeji, lakini kama kauli yangu ya mwanzo nilivyosema, mimi nimekuja hapa tu yeye hajui. Sasa huo ujumbe unaoniambia mimi nimfikishie, basi hebu tuache, naomba nikamwangalie shemeji japo kidogo tu.
Shemeji yako sasa hivi amepumzika. Kama utapata nafasi baadaye, mimi ninakuruhusu uje.
Basi sawa, nikipata chance tena ya kuchomoka nitakuja kumuona nijue maendeleo yake. Vipi dada yupo? Maana sijamuona muda.
Dada yako ametoka, amekwenda kwenye vikundi vyao vya kina mama na kuna pesa anafuatilia. Si unajua shemeji, bila kuwa kujiongeza tutakuja kuumbuka. Shemeji yako hali yake sio nzuri.
Sasa shemeji, samahani kwanza. Mimi nimekuja hapa kama nilivyokuambia, mume wangu hataki kabisa mimi nije hapa. Nimekuja hapa kiwiziwizi. Kwa hiyo tafadhali sitaki ajue.
Sawa shemeji,
Sijali.
karibu sana.
Asante.
Mwanangu huyo.
Baba.
Mwanangu, una tabia mbaya. Hata simu kunipigia kama sio mzazi wenu. Wewe na mumeo. Hata siku moja. Wewe mnaishi hivyo jamani. Nikaringe na nani mimi? Hii dunia nzima zaidi ya wewe mwanangu. Eh? Sio hivyo bwana. Unajua ndio upendo wangu kabisa katika moyo wangu.
Nisamee bure tu babangu kwa kweli.
Ah, hapa kwenu kumebadilika.
Lazima kubadilike kwa sababu kuna maendeleo. Karibu babangu.
Na sio mwanangu. Hivi kweli unanitendea haki mimi baba yako? Mimi ndio rafiki yako. Mimi ndio pacha wako. Mimi ndio nilobakia peke yako. Iweje ufikirie kabisa kabisa. Hata message basi, kama simu upige basi hata message.
Kwa kweli najisikia vibaya sana. Usipinge kwa hili. Na umemwambukiza mpaka mume wako. Hata ile kunitumia message wala kunipigia simu anipigie. Kwanza yupo?
Ametoka. Nikiri tu babangu kuwa nimekosea sehemu kubwa sana. Na naomba msamaha wako wa dhati.
Mimi usamehe mwanangu. Hakuna mzazi anayemkataa mtoto wake. Hata kama nitakukataa leo, lakini nafsi yangu itaumia. Vipi shemeji yako Diki? Maana naye Diki alikuwa ananipigia simu haipiti siku mbili. Lakini naye kakata moja kwa moja kabisa. Mpaka mimi kanitia mashaka. Kwa nini wanangu amenitupa?
Yaani baba kiukweli. Yaani ulivyomzungumzia Diki hapo.
Kwa nini? Amekufa?
Mimi nimesema amekufa.
Unanishtua, unaniambia kuhusu huyu Diki, yani kama vile unasema umenificha kitu ambacho Diki alikuwa anaumwa amefariki, unaambii.
Yaani baba, Diki anaumwa. Yaani Diki anaumwa, anaumwa haswa.
Kwa hiyo umeshindwa pia kuniambia baba, rafiki yako anaumwa, mkweo anaumwa. Ile pia umenificha. Ulikuwa unasubiri hapa, si ndio?
Sasa baba, hapo utakuwa unaendelea kunilaumu mimi na angali mimi nishakuomba msamaha, nisamee.
Pamoja nao sasa, haya Diki kumbe anipigie simu, kumbe anaumwa. Wewe unataka kunipa taarifa nipi? Anaumwa na nini?
Yaani kikweli hakijulikani. Yaani haijulikani anasumbuliwa na kitu gani.
Yupo wapi?
Yuko kwa kaka yake mkubwa.
Naomba nipeleke.
Baba, sasa hivi?
Twende mwanangu. Twende. Nimemuona. Pelekeni akapumzike. Ina muda gani tatizo tokea linitokee?
Tunakimbizia, huu ni mwezi wa pili sasa.
Nasema umeenda hospitali kadhaa, lakini vipimo havionyeshi ugonjwa. Itakuwa kuna tatizo. Na vipi kuhusu swala hilo la ndugu zako? Inakuwaje watu waje kusalimiana? Ni kitu gani ambacho kinaendelea mpaka sasa hivi?
Hilo ndio linalonisumbua sana mimi kichwa na mke wangu na familia kwa ujumla. Lakini cha msingi zaidi nimeona kwanza tushughulike na mgonjwa ili tuweze kumnusuru. Hayo mengine tutakuja tutaongea baadaye.
Hivi unafanyaje mpaka unajiiba unakuja kumwangalia mgonjwa huko? Maana ukali wa shemeji ule. Na isitoshe hata yeye mwenyewe hana hamu hata kidogo ya kuja kumwangalia mdogo wake anavyoumwa. Haya, wewe mwenzangu unafanyaje?
Sasa unafikiri nitafanyaje dadangu? Na ukizingatia mimi sina ugomvi na mgonjwa, wala sina ugomvi katika familia hii. Hivi unatamani ingekuwa na mimi ningefuata akili za mume wangu? Yaani wote tukaa tuko nyumbani. Wewe unafikiri mngenifikiriaje mimi? Siwezi. Yaani sina hiyo roho. Sitokuwa na amani. Na ndio maana najitahidi hata kujiibaiba tu nije kumuona shemeji yangu. At least hata kwa sekunde kadhaa. Moyo wangu uweze kuridhika.
Najua kama anamkosea mume wangu.
Mwenzangu, we unaweza, mimi hata nisingeweza mwenzangu. Na baridi ile, lakini kusanyia vilago haya nenda kwenu. Na mimi nimekuja tangia na miaka 18 tumeoana. Na uzee huu
Hata huyu binti yako shemeji yangu anakuja hapa kwa kujiba, yaani mdogo wangu mimi hataki mke wake akanyage hapa kuja kumwangalia mgonjwa ambaye ni ndugu yake damu moja. Hapa akija shemeji yangu anakuwa hana amani kabisa, anakuwa yuko na wasiwasi wasiwasi. Lakini mimi sikutaka yawe mengi zaidi, naona kwanza hebu ngoja tuangalie swala la mgonjwa, alafu kuhusu hilo swala la kuhusu ugomvi wao, hilo tutakuja yatazungumzika hapo baadaye, tutakaa kikao ili tuweze kuyamaliza.
Hili ni tatizo.
kinachonitatiza mimi sio ugomvi wao na wala sio kutembeleana. Tatizo ni nini?
Haswa hapo hapo dada, kuna kitu mimi nahisi nakijua, japo sina uhakika.
Kitu gani hicho?
Kuna siku
Nasu,
abe baba nakuja.
twende mwanangu, au bado upo huko nikuache? Mimi nitangulie.
Hapana, acha tu tuongozane, maana hali ya nyumbani kwangu.
Ashanielezea, usiwe na wasiwasi. Ndugu yangu,
Naam.
tutawasiliana.
Karibu sana, jisikie hapa nyumbani. Karibu sana.
Shemeji, mimi naenda,
Haya shemeji yangu, wewe hapa ni kwako, usiwe na wasiwasi.
utaniagia ndani kwa dada.
Haya, tutakuagia.
Devi mwanangu,
Naam baba.
nimekuita huku kwa sababu mazungumzo ya kiume. Sikutaka tuzungumze pale kwenye wanawake au kwa mtoto wangu wa kike.
Sawa kabisa. Nami niko hapa na kusikiliza mzazi wangu. Tunaweza kuzungumza.
Wanaume wanaambiana kiume. Nilitegemea wewe utamuongoza yule mwanamke kama dini inavyosema, lakini imekuwa sivyo ndivyo Devi. Sijaona simu zako wala meseji zako. Unategemea mimi ndugu yangu ni nani kama sio nyinyi? Tena huyu mwenzangu wa kiume, labda ingekuwa na mama yako mwingine au wajukuu, lakini sina, nikajivunia. Najivunia nini wanangu? Na niweka katika fungu gani?
Baba yangu mimi nitangulize samahani. Binafsi naomba unisamehe, naomba umsamehe mke wangu, kwa pamoja naomba utusamehe sana. Kiukweli nikiri kwamba tumekukosea, lakini sisi bado ni watoto wako. Tusamehe sana baba. Kuna jambo dogo tu ambalo limepelekea mambo kufikia hapa, lakini sio kwamba tumependa au ni kawaida yetu. Nafikiri unajua ni hali tu ya uchumi.
Uchumi Devi, uchumi na maisha ya mtu. Uchumi au kila siku unatafutwa na hautoisha. Binadamu tutaisha, lakini uchumi hauwezi kuisha. Thamani yangu ni kubwa sana kwenu nyinyi, kiujui tu. Kuna fanya hivyo Devi.
Sina maana mbaya kuzungumzia uchumi baba, lakini kiuhalisia wala simaanishi kwamba tumekudharau. Mimi na mke wangu tulikaa tukalizungumzia hili swala na tukapanga kabisa mpaka safari kwamba tuje nyumbani, japo kweli hatukukwambia, ilikuwa ni kama surprise. Kuna vitu vidogo tungekuwa tumeandaa kuja kukutembelea, lakini sasa kwenye harakati ya kutafuta nauli, kutafuta kitu gani ambacho kinaweza kikampendeza mzee tukichukue, ndio hii wewe umetuwahi sasa kuja huku. Kwa hiyo kwenye hilo mimi nibebe hiyo lawama, nibebe. Naomba unisamehe sana. Nisamehe sana mimi mwanaume. Kama ulivyosema sisi wanaume tunakuwa na kaba, kolomeo hiki kidude hiki. Tunazuia hayo mambo. Naomba tusamehe.
Sawa, nimekusamehe mwanangu. Tuachane na hayo. Devi,
Naam.
Nimekuja muda mdogo sana, lakini naona hapa nyumbani hapako sawa. Wahenga na kauli zao nyingi sana, moja hapo ikiwa hii kwamba damu ni nzito kuliko maji. Walimaanisha vitu vingi sana. Nilitegemea kwenye matatizo makubwa makubwa, tofauti zile ndogo ndogo tunaziweka kando.
Kwa nini unasema hivyo baba? Mbona mimi na mke wangu tuko sawa tu, hatuna ugomvi wowote, au kuna shida gani amekwambia? Ila mimi sijamkosea. Mimi na Nasu hatujagombana baba.
Ushai kwenda siku moja kwa ndugu yako? Pagumu hapo eh?
La. Baba, mimi nikajua nataka kuongelea nini ese. Kiukweli mzee wangu, mimi masikio yangu, fahamu yangu haitamani kusikia wala kujua chochote kuhusu Dickson.
Devi, ujinga gani unaongea huo?
Mimi sitamani kabisa kumuongelea Dickson hapa. Tafadhali. Hivi unajua hata muda ambao nimeutenga mzee wangu ni the way heshima yako. Sitamani kukuvunjia heshima yako. Kuna kazi mimi nilikuwa natakiwa niende nikazifanye sasa hivi. Umeona? Kwa hiyo swala la kumuongelea Dickson hapa baba,
Dickson nani yako wewe?
kichwa changu ninachokizungumza sijashawishiwa na mtu, kimetoka ndani ya kichwa changu na nina uhakika nacho. Sitamani kumuongelea Dickson hapa. Tafadhali baadaye mzee wangu.
Kipacha chako jua yule. Na imani hujashindwa. Wanawake mmepewa mbinu nyingi sana za kivita, lakini si vita ya kupigana, ni vita ndani ya nyumba. Wakati unafunga ndoa na Devi, niliambiwa nyinyi ni mwili mmoja. Devi yule ni ndugu yake. Usipotangamaa wewe, tutamkosa yule. Na imani nimetumia mbinu chache sana katika mbinu nyingi, zitumie hizo mbinu.
Yaani baba, mimi naelewa maneno yako. Na hata hizo sijui mbinu, sijui vita, baba mimi nimeshafanya. Mbinu gani ambayo mimi sijaitumia kwa Devi? Yaani mbinu zote mimi babangu ninavyokuambia, zote mimi nimezimaliza, lakini sio kwa yule mwanaume. Baba Devi ni mbishi. Yaani hata kama tupo katika mudi ya furaha, nikiingizia tu masuala ya Diki, yaani huo ugomvi unaotibuka hapa. Yaani kuna muda babangu kiukweli natamani hata ni stop, nisifuatilie masuala ya kifamilia. Lakini nafsi yangu mimi inanisuta. Ndugu yake kule anaumwa. Lakini mamangu mimi nikimwambia, yaani babangu mimi Devi mbishi. Sidhani kama atanielewa. Yaani kama kunielewa angenielewa tangu siku ya kwanza ninavyoanza kumbembeleza na kumwambia kuhusu ndugu yake. Lakini ni wa moto. Yaani kiukweli natamani kusema kuwa nimeshindwa, lakini ndio hivyo, nikisema nimeshindwa nafsi yangu itajisikia vibaya, ndugu yake kule anateketea, at least japo hata kidogo tu aende akamwona, lakini mlango ule mbishi.
Binti yangu, kila mtu duniani ana mazuri yake, lakini pia udhaifu wake upo. Wewe unamjua mumeo udhaifu wake uko wapi. Tumia zile mbinu ambazo umefundishwa na bibi zenu, na imani atakubali kwa hilo. Hujashindwa mwanangu, lakini pia mwambie basi, kwa sababu yangu mimi, kwa upendo wangu mimi. Unajua jinsi gani ninavyoumia kuhusu Dickson. Mwanangu, fanya hivyo.
Sawa baba, mimi nimekuelewa. Na labda cha kukuahidi, nitajitahidi na nitapambana ili Devi akae katika mstari ulionyooka na aweze kwenda kumtazama ndugu yake.
Sawa.
Nasu,
Niambie mume wangu.
Unajua unanishangaza.
Nakushangaza na nini?
Sasa kuna maana gani ya kuomba hela unasema unataka kwenda saluni kuosha nywele afu hujaziosha?
Sasa nikwambie kilichonikuta. Sio kama pesa yako nimeitumia. Yaani ile nataka nijiandae niende saluni. Nani muha? Kweli kanishuka shu. Kabidi tu nimpe hela yake. Nisamee tu kwa hiyo.
Hivi kwa nini muda wa kukopa huwa inakuwa shangwe, alafu muda wa kurudisha mnawazungusha wa watu? Mimi kuna muda jana nawaoneaga huruma. Eti mwambie hayupo. Sasa mtoto kwa mfano mwambie hayupo. Sasa mama kasema nikwambie hayupo. Hatari. Alafu msingi vyao mnaviua kwa sababu kama nimekuta mtu labda Mungu akazurura kwenye marejesho yake, ibaki 30,000, alafu kahama maskini ya Mungu bahati mbaya. Kaondoka na kiela kile, deni bado anadai, nyie mnakausha.
Sasa
Namba mna sasa namba si unao, bora unampigia hata simu.
kama mwenzangu inakuwa imekula kwake hiyo. Tena kwangu mimi nasema alhamdulillah.
Acha bwana wewe.
Aha.
Na Mungu anapokea.
Sasa mume wangu, samahani.
Na
Kuna kitu kidogo nataka tu discuss.
bila shida.
Kama nitakukwaza kiukweli naomba unisamehe. Sio lazima nikuhusu Diki.
Hivi mke wangu Nasu, hivi hili swala ni uhalisia kabisa limekushindwa kutoka kwenye kichwa chako kabisa? Kwa sababu kila siku ni jambo moja tu. Yaani hivi unapenda sana mimi ninapokuwa napanua mdomo kila siku kuhusu hiyo swala.
Sio kama napenda uongee. Mimi mwenyewe nahitaji ya mambo yakae sawa.
Sawa, mimi ndo sitaki tumzungumzie humu ndani.
Mume wangu, hebu usiseme hivi. Kumbuka kuwa yule ndugu yako eh. Na mimi hebu
Sasa mimi mwenye ndugu sitaki tumzungumzie ndani kwangu, kwa shida nini lakini?
mimi naomba tumzungumzie.
Yaani sasa unafanya humu ndani Diki anakuwa maarufu, mende, mbu, panya ndani wangu wote wanajua jina la Diki. Diki, Diki. Wewe. Na.
Sikize mume wangu kwa makini. Sina, naomba unielewe vizuri. Mimi mwenyewe sipendi siku zote hapa tukae tu discuss kuhusu jambo moja tu. Dave. Kumbuka yule ni ndugu yako. Tena sio ndugu kusema kutana naye kwa mjomba, sijui baba mkubwa, sijui baba mdogo. No. Yule ni ndugu yako, mmezaliwa mfuko mmoja na isitoshe ni pacha yako tena mlofanana.
Sasa wewe na mimi nani ndugu yake?
Wewe ni ndugu yake.
Sasa kwa nini unapenda kuikoroga akili yangu?
Sasa kama mume wangu unajua wewe ni ndugu yake, kwa nini ufanye hili jambo? Kwa nini ung'ang'anie hili jambo? Wewe ni binadamu gani usiojua kusamehe? Hivi wanadamu wote tungekuwa hivi, tungeishije katika ulimwengu huu? Kumbuka kuwa wewe ni mwalimu wangu mimi, tena mwalimu bora. Ulinikataza mimi hayo mambo. Sasa kwa nini leo ufanye wewe mume wangu? Kwa nini? Unasababisha mpaka babangu mimi analia kwa sababu ya jambo hili. Hivi hiki kitu wewe unakichukuliaje? Umekibebaje hichi kitu?
Wewe. Usitaki kuniambia kuna vitu umemwambia babako. Unataka kunigombanisha na mke wangu? Unataka kunigombanisha na mke wangu?
Au sio ulijua ni saa sana usiku wa giza leo. Baba anaelewa kila kitu na anaelewa juu ya ubishi wako. Unamuumiza babangu. Yaani imekuwa sasa mimi yani ndo nimesimama kama mkwe, wewe umesimama kama mtoto wake. Mambo gani unafanya mume wangu? Kitu gani hicho unachokifanya? Mbona kitu kidogo tu? Ni kumsamehe ndugu yako basi, kwenda kumuona anaendeleaje David. Hivi unajua kama hii ni ndoa David? Na ndoa inahitaji masikilizano kati yangu mimi na wewe mume wangu. Sasa kwa nini mimi nikusikilize wewe, wewe ushindwe kunisikiliza mimi? Basi sawa, usinisikilize mimi. Basi naomba umheshimu babangu. Naomba umsikilize babangu anachokihitaji. Hivi. Baba yangu anaumia, baba yangu analia kwa sababu yako wewe. Yaani sasa imekuwa kama mimi sio mtoto wake, mimi ndio mkwe sasa, wewe ndio mtoto. Basi David, fanya kwa kuinusuru ndoa, tusije tukaingia kwenye laana mume wangu.
Lakini unajua mimi ndo nimekosewa.
Na kwa nini mzigo wa msamaha uje kwangu na mimi ndo nimekosewa?
Sawa. Umekosewa sawa. Jishushe. Jishushe kwa ndugu yako. Anaumwa. Anaumwa sana. Hebu hayo mambo futa, futa. Niahidi tutaenda mume wangu, si ndio?
Ulisema naposhindwa nikuite, hivi leo nakuita, nisikie,
Baby, please, naomba uniahidi tutaenda.
Pole sana mwanangu,
usiende mbali nami, usiniache peke
kweli usilolijua ni usiku wa giza. Tumekufikiria vingine kabisa.
Yaani naweza nikaongea hata kwa lugha tofauti tofauti, lakini bado nisieleweke, lakini nilichokisema hicho, amini baba, ndio ukweli. Ukweli mtupu. Nafahamu namna gani familia yangu, ndugu zangu wanavyonichukulia. Nimeonekana kuwa mimi mkatili kabisa, lakini mimi nina moyo wa nyama na mimi pia na feel maumivu kabisa. Ni yeye ndiye aliyetamka maneno hayo ninayokuambia. Sikuwahi kufikiria mimi kama nitapitia kwenye situation kama hii ya kubeba ubaya mkubwa kwenye jamii inayonizunguka na ndugu zangu, kutoka kwa ndugu yangu ambaye sio ndugu yangu tu, ni ndugu yangu mfuko mmoja. Mimi naanza, yanafuata pacha wangu. Baba, najua Dickson anaumwa. Yes, I know anaumwa. Lakini hata ukimwamsha sasa hivi, mwamshe ujue alichokibeba moyoni mwake, hakuna kitu ambacho utakikuta zaidi ya uchungu tu mkubwa aliobeba juu ya mimi ndugu yake David. Najua Dickson anaamini kabisa kwamba mimi nimemtendea kosa, nimemuumiza mimi. Sijawahi kumfanyia ubaya wala kufikiria kumfanyia ubaya wote. Kosa lake Dickson hakunipa muda wa kunisikiliza. Ningefanya nini mimi? Ningefanya nini baba?
David, mimi nikuombe kitu kimoja. Twende kamwangalie ndugu yako.
Hapana. Hapana.
David, mzazi kumwomba mtoto ni vigumu sana na ni matusi, lakini mimi nimelichukua hili kwa niaba ya ndugu yako na kuomba radhi mwanangu, ukamwangalie ndugu yako anavyoteseka.
Baba. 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 Sawa. Mimi nitaenda. Nitaenda kumuona ndugu yangu. Nitaenda, nitaenda, nitaenda.
Nashukuru kwa hilo. Najua ni vigumu sana sisi wanaume, pindi unapokuwa na jambo lako huwezi kubali kirahisi rahisi, lakini ni damu yako. Asante kwa kubali ombi lako.
Mbona umeishia hapo? Maliza ngazi. Panda.
Tunaingia wote ndani? Sawa. Naomba nisubiri. Unamwona ndugu yako? Taratibu. Umeiona hali yake?
Shemeji. Shemeji.
Ndio shemeji.
Naomba uniitie ndugu yangu. Naomba uniitie David, kaka yangu. Nimwombe msamaha. Kwani nimejua, nimetambua kuwa nilimkosea sana. Nisaidie kwa hilo tafadhali.
Sawa. Nimekuelewa shemeji yangu. Na kuhusu hilo ondoa shaka. Mimi nitaenda, nitaongea vizuri kabisa na Devi, natumai atanielewa. Then nitakuja naye hapa, mambo yote yatakuwa yako sawa, usijali kwa hilo. Una shida gani? Vipi?
Kuna njozi tu nimeota mke wangu sijaelewa.
Sasa ndo njozi na kushtua kiasi hicho. Basi lala. Unajua kesho nitakuwa uende kazini mapema. Basi acha nije kulala hapa. Ili hizo njozi zako za ajabu ajabu usizikumbuke.
Sawa. Itokee siku ile ya ugomvi hadi muda huu, umegundua kitu gani?
Sikugundua kitu chochote.
Kuna kitu nimegundua. Chanzo cha Devi na Dickson ugomvi wao mkubwa ni mwanamke.
David, David. Shida nini? Mbona ima ima hiyo? Unaniuliza shida nini? Unaniuliza haujui au unaniuliza kinafiki? Dickson, ndugu yangu, ningekuwa najua nisingekuuliza. David, wewe ni mnafiki sana. Yaani unavyoviongea na sura yako vitu vili tofauti. Bado sijakuelewa unamaanisha nini. Hivi unafikiri uzaliwa wako, sababu ni mzaliwa wa kwanza, kwa hiyo unachukua nafasi ya uzaliwa wa kwanza kutaka kuniongoza kwenye kila kitu, si ndio maana yake? Ndugu wangu, ningejua mimi nisingekuuliza, na kuuliza ili nijue kuna shida gani. Utanielewa. Katika hili utalipa. Katika hili utalipa kakaangu. Unajua kabisa mimi ndugu yako, unakwenda kumtongoza shemeji yako, unamtongoza Neema. Dickson, you are not serious. Mimi nimemtongoza Neema? Mimi umefanya hivyo ujinga. You are not serious, Dickson. Hebu kuwa serious bwana. Mimi siwezi kufanya mambo kama. Hebu naomba unisikilize kwanza. Nikusikilize nini? Utasema nini nikuelewa? Sina cha kukusikiliza, David, lakini ninachokuambia katika hili utalipa na sitalifumbia macho. Sitalifumbia macho. I swear to God. Sasa ndugu yangu, nisikilize kwanza, naomba nipe nafasi ya kunisikiliza ujue na mimi ninasema nini sasa. Utalipa. Katika hili utalipa. Diki. Diki.
Sawa, yote katika yote mzee, kwa hili Unanisaidiaje?
Nimeongea na David, yupo tayari kabisa kuja kumuona ndugu yake.
Hapo umenisaidia sehemu kubwa sana katika hili. Nilikuwa nasumbuka sana nikiwaza nitafanyaje ili kuweza kutatua mgogoro baina yao hawa watu wawili.
Wahenga na waenguzi wanasema kidole kimoja hakiwezi kuvunja chawa abadan Islam. Kwa hiyo vidole viwili vimekutana na imani hili limekwisha. Kama lijaisha kabisa, basi litakwisha, kwa sababu mimi nipo tayari kusuluhisha hili jambo na kulitatua kabisa.
Ndugu zangu, wapendwa wangu, familia yangu, niseme kitu kimoja. Najua vichwani mwenu kila mtu ananifikiria anavyoweza yeye, kwamba David ana roho mbaya, David hivi, David vile. Lakini kiukweli mimi siko hivyo. Siwezi mimi kulichukia tunda ambalo tumetoka kwenye mti mmoja kabisa. Ukweli ni kwamba mdogo wangu Dickson hakunipa kabisa muda wa kunisikiliza mimi. Ndio maana imetokea mabifu yasiyoeleweka, machuki yasiyoeleweka kwa sababu yake. Ila ukweli ambao mlikuwa maufahamu huko hivi.
Yaani kwenye uchawi na muda mrefu sana. Na siku zote nimekuwa ni mtu wa kufurahi na kuenjoy, yani sasa ule wakati unapofika. Lakini katika siku ambazo nimekasirika na kukelekwa ni kikao cha jana.
Sema wewe kiazi, nikisema mimi muhogo na mizizi.
Alafu yaani yule mimi jana kanikera, unajua kanikera yule mdada. Yaani pale kipindi anatambulisha basi anatunyali kama anatuuza, yaani anatunyali.
Alikuwa na haki ya kufanya hivyo kwa sababu yule kwenye uchawi toka amekuja kwenye kikundi chetu hana hata wiki mbili. Lakini sisi tuna miaka zaidi ya 5 pale. Lakini alivyokuja tu amepandishwa cheo. Sasa unafikiria kuna nini kinaendelea zaidi ya kudharaulika sisi ambao tumekutwa pale?
Na pale kuna kiongozi ambaye waliomchagua lazima alinge.
Hivi umbea na uchawi wapi na wapi?
Ehe, hapo hapo.
Ni vitu viwili tofauti.
Umbea na uchawi ni vitu viwili tofauti.
Tofauti.
Alafu ukiangalia yule ndo ameshakuja sasa kwenye kikundi chetu. Unafikiri atafanya nini zaidi ya kututolea siri zetu ambazo tunazifanya pale?
Lazima azitoe.
Kwa hiyo tunafanyaje?
Kuhusu hilo rafiki yangu, hatuna mamlaka yoyote hapa. Yaani sisi hatuna mamlaka yoyote ya kufanya chochote kuhusu hili swala zaidi ya kuliacha tu lipite kama jinsi lilivyokuja.
Hii ni kweli.
Maanake tutakapojicheki mbele mbele cha kutaka kupambana sisi.
Tutatolewa wote. Kiongozi sisi mnamjua?
Mnajua kitakachofuata.
Na yule anaonekana kabisa. Shoga yangu mara zote tunakaa mbali na ile jua hilo lishaondoka. Subiri tusubiri baadaye huko tukaona hayo mambo yanayotokea leo.
Tukakuta
Maana jana sasa kaitwa mwingine.
hatari. Ila mimi alinisumbua kwa sababu yule dada kama jinsi alivyo vile umbea wake ule.
Haya.
Haya, atajua baini.
Baadaye tutaonana.
Haya bwana.
Haya, poa baini.
Poa.
Haya.
Nisikize vizuri. Mimi sikuchukii wewe kabisa, ila mimi nachukia matendo unayofanya wewe. Neema, tafadhali kaa mbali na ndugu yangu, kaa mbali na familia yangu. Nadhani umenielewa.
Mimi ni kitu gani ambacho nakifanya? Au mahusiano yangu mimi na tabia ambayo naifanya vinahusiana nini? Alafu mbona sikuelewi? Yaani ni tabia gani kubwa ambayo mimi naifanya inapelekea wewe nisimamishe hapa unitie mkazo kiasi hicho? Nashindwa kuelewa.
Unajifanya hujui, unajisahaulisha, unajizima data, sio? Wewe mwanamke, sikia, matendo yako unayofanya usiku David amezifahamu. Najua ulikuwa unafanya ukijua kwamba uko sirini. Sasa nimezigundua. Hivyo Sihitaji uwe na mahusiano wala ukaribu na ndugu yangu Dickson, kwa sababu sitaki hata lepe hata punje ya mazalia ya ushirikina katika familia yetu. Tafadhali kaa mbali na mdogo wangu. Nafikiri umenielewa.
Umeshajua. Safi. Unaonekana wewe ni mpelelezi mzuri sana. Yaani umechunguza maisha yangu mpaka umejua. Vizuri. Lakini kuna kitu nataka niongee na wewe. Mbona hicho ulichokifahamu? Naomba iwe siri yako. Naomba usimwambie mtu yoyote yule. Sio familia yako wala sio yoyote yule ambaye wewe unamjua.
Sasa wewe unataka kunitishia? Mimi nilichokuambia ni kwamba wewe kaa mbali na ndugu yangu. Hizo habari za mambo yako mimi hayanihusu. Ila sitaki wewe na ndugu yangu, kwa sababu hiyo michezo unayoifanya sitaki ulete laana sisi katika familia yetu.
Anyway, nimekuelewa. Naomba ulitambue hili hapa. Mimi kuachana na mdogo wako, sahau. Hicho ni cha kwanza. Na alafu cha pili, kwa sababu umeshajua mimi nini nafanya, wewe naomba usiendelee kufuatilia wala usiendelee kufuatilia haya mahusiano tena. Naomba unyamaze kimya, usije ukamwambia chochote. Na cha tatu, endapo utajaribu kunyanyua mdomo wako na kutaka kumwambia au kuendelea tena kufuatilia, nitakachokuja kukufanya hutokuja kusahau katika maisha yako yote. Na kuahidi nitaandika historia mpya kwenye maisha yako, kuanzia wewe na kizazi chako na familia yako. Naomba kaa mbali kuhusu hili. Tena fanya kama vile yule sio mdogo wako, ni mtu tu ambaye haumjui wala humfahamu. Wewe
Neema. Neema. Vipi, mbona hai hai hivyo? Shida nini?
afadhali hata nimekuona.
Tatizo nini?
Tatizo lipo hivi.
Nini kimekuchanganya?
Unajua Dickson, unajua jinsi gani mimi nakupenda. Hilo nafikiri unalitambua kabisa.
Sawa.
Lakini sasa mimi nashindwa kuelewa, yaani wewe na pacha yako mna lengo gani na mimi? Au mmeongea mmejenga huko? Mnataka mshie na mimi, si eti?
Unamaanisha nini? Sijakuelewa vizuri. Unamaanisha nini?
Sawa, hivi pacha yako hajui kama mimi na mahusiano na wewe? Au anajizima data? Anajisaulisha? Hivi pacha yako ndio kunitongoza mimi?
Hebu kuwa serious basi. Neema, kuwa serious. Devi kakaangu mimi?
Yaani mimi nashindwa kuelewa. Nashindwa kuelewa, najikuta nahisi kichwa kinaniuma. Yaani unajua sielewi. Yaani ni vipi? Mna nini? Kumbe ni wachafu kiasi hicho? Yaani mpaka pacha yako anasubutu kunisimamisha mimi.
Basi Neema. David amekutongoza, si ndio? David ndugu yangu mimi. Si ndio? It is fine. Wewe unaelekea nyumbani? Nenda nyumbani. Mimi nitajua nafanyaje. Katika hili utalipa kakaangu. Unajua kabisa mimi ndugu yako, unakwenda kumtongoza shemeji yako, unamtongoza Neema. Dickson, you are not serious. Mimi nimemtongoza Neema? Mimi umefanya hivyo ujinga. You are not serious, Dickson. Hebu kuwa serious bwana. Mimi siwezi kufanya mambo kama. Hebu naomba unisikilize kwanza. Nikusikilize nini? Utasema nini nikuelewe? Sina cha kukusikiliza, David, lakini ninachokuambia katika hili utalipa na sitalifumbia macho. Sitalifumbia macho. I swear to God. Sasa ndugu yangu, nisikilize kwanza, naomba nipe nafasi ya kunisikiliza ujue na mimi ninasema nini sasa. Utalipa. Katika hili utalipa. Diki.
Dickson, mimi ni kaka yenu na ndio maana nimewaita hapa ili tuweze kutoa hizi sintofahamu na hili tatizo lenu. Hakuna mtu mwingine tena kati yetu sisi kutoka nje kuweza kusuluhisha hili kama tukishindwa sisi wenyewe ndugu.
Kaka, wewe ni kakaangu, mimi ni ndugu yako. Huyo ni mdogo wako, mimi ni mdogo wako. Lakini mimi kuanzia leo David sio kakaangu. Wewe David sio kakaangu. Kuanzia leo ninakukataa hapa mpaka mbinguni. Sio kakaangu. Dickson, naomba unisikilize basi kwanza. Nipe muda wa kunisikiliza na mimi ujue ninataka niseme nini. Na hata ikitokea kuna jambo lolote baya limenikuta mimi, usihusike kwa chochote. Hata nikifa usije hata kwenye mazishi yangu.
Dickson, tambua nimekuambia hiki ni kikao cha familia. Umeshindwa kunisikiliza hata mimi kakako nilipokuita kwenye hiki kikao. Wewe unajiona wewe ni mtakatifu sana kwa yale ambayo unayafanya au unachokiongea, hata kama ulichokikosea, ulichokosewa, wewe uko sahihi, si ndio?
Kaka, wewe ni kakaangu na kuheshimu na utabaki kuwa kakaangu na kamwe sitokuvunjia heshima. Lakini kuanzia leo nilichokiongea nimemaanisha kutoka kwenye uvungu wa moyo wangu. Sijakosea, sijashawishiwa na mtu. David sio ndugu yangu.
Dickson! Dickson! David, nini shida? Mdogo wako ndo kama hivyo. Nashindwa kuelewa ndugu zangu. Mnataka matatizo yenu mkatatulie wapi kama sio kwa mimi kaka yenu?
Ulisema naposhindwa nikuite,
David, hebu tulia kwanza.
hivi leo nakuita,
Relax. Tulia kwanza. Mimi naamini katika haya yote yataisha.
usiende mbali nami.
Unajua kuna kitu kinanichanganya.
Kitu gani?
Sijui nianzie wapi.
Anzia hapo hapo ulipokaa.
Kwenye kazi yangu kumeingia doa jeusi.
Kwa nini?
Yaani kuna kimdudu mtu kabisa kimeshaingia hapa katikati. Kinataka kuniharibia mfumo wangu mzima wa hii kazi ninayoifanya.
Nani huyo?
Unajua Devi kama amejua nini mimi nafanya?
We. Akamwambia nani?
Hilo ndo swali ambalo lipo kichwani kwangu mpaka sasa hivi. Na bado sijapata majibu ya aina yoyote ile. Najikuta nashindwa kufanya chochote. Nimeshindwa kulala, kama unavyojua si usiku hatulali. Nimeshindwa kufanya chochote kile. Na kibaya zaidi amenifuata moja kwa moja mimi, amenilenga, na maana anajua A to Z. Na ameongea bila kupepesa macho.
Tatizo kwa unafanyaje hapo shoga yangu?
Hapo kwenye nafanyaje sasa hapo? Ndio kilichonileta hapa. Maana mpaka dakika hii moja ikae mbili haisomi. Na kibaya zaidi hataki hata niwe na mahusiano na mdogo wake.
Alafu najua ile vile mbia mbia atatuharibia yule wewe cha kufanya sasa. Mbutu yule mdogo wake. Wewe mbutue tu mdogo wake. Ubaya ubaya.
Kama kuna mzigo nimeutoa kwenye moyo wangu.
Wewe ukifikiria bado unajua kuniambia shoga yangu mimi una kitu cha maana.
Hicho ulichoniambia ni sahihi. Hivi unajua sikufikiria kabisa hicho kitu.
Ndio maana hakuwa na rafiki.
Haina shida hiyo. Hilo limeisha. Si unajua kazi yetu sisi hainaga mapenzi. Yaani muda wote wewe ukifikiria jambo lazima ulifanye. Sina namna.
Tuhitaji mapenzi kazini.
Na huo ndio ukweli wenyewe. Hayo niliyosema ndio ukweli wenyewe kwa dhati ya moyo wangu. Hivyo basi siwezi, najua mimi binafsi siwezi kuchukua ufahamu wa mtu nikamlazimisha kwamba ninachoamini mimi na wewe amini hicho hicho. Hapana. Hivyo vyovyote ambavyo mtanichukulia, mtakavyoamini nyinyi kwamba David hivi, mimi niko tayari nayapokea hayo. Lakini ndugu zangu, sehemu ambayo yoyote ambayo David nilifanya kama makosa kwenu, naomba mnisamehe, lakini nilichokizungumza huo ndio ukweli wangu juu ya ndugu yangu Dickson.
Hivi mdogo wangu, Mimi nimekuelewa yote ulioongea, yameniingia na nimekuelewa vizuri sana. Jamani, ndugu zangu, nafikiri kile kilichokuwa kinatusumbua kichwa sasa jibu limeshapatikana. Kumbukeni ya kwamba tumeenda hospitali nyingi sana, lakini hatujaona tatizo linalomsumbua Dickson. Moja kwa moja mimi naona hapa kuna kitu kimefunguka. Hii ni tatizo la nguvu za giza kwa mujibu wa maelezo ya David. Au mnasemaje jamani wenzangu?
Sawa. Mungu ameumba viumbe vingi sana, ikiwepo sisi binadamu. Kwa Mungu hakuna ambalo linaweza kushindikana. Tumpeleke kwenye maombi na imani rafiki yangu atarudi katika hali yake ya kawaida. Sawa ndugu zangu?
Hata na mimi nimeafiki swala la kumpeleka Dickson kwenye maombi.
Nakuhitaji Mungu usiyekosea, nakuhitaji Mfalme